إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Tunaendelea na tafsiri ya Suratul Baqara tukiwa leo katika ukurasa wa 20 kuanzia aya 127 mpaka aya 134. Wakizungumzwa katika ukurasa huu mitume watukufu alayhimus salatu wassalam, Ibrahim na Ismail, na namna ya ujengaji wao Al-Kaaba, mpaka wakaendelea kuzungumziwa Banu Israil kwamba hawa mitume watukufu wakiwemo na Yaqub wote hawakuwa miongoni mwa Mayahudi, badala yake walikuwa Waislamu wenye tauhidi, wakampwekesha Allah katika ibada. Tukianzia na aya 127, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail. Kumbuka ya Rasulullah, na ukumbushe watu wakati Ibrahim aliponyanyua misingi ya Al-Kaaba kwa ajili ya kuijenga Al-Kaaba, Ibrahim pamoja na Ismail, Rabbana taqabbal minna, huku akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, e Mola wetu mlezi, kubali amali yetu hii, innaka anta samiul alim, hakika wewe hasa ndiye msikivu na mjuzi. Wadhkur ayuha nabiyu hina kana yarfa'u Ibrahimu wa Ismailu usus al-Kaaba, kumbuka ewe nabii na uwakumbushe watu pia wakati alipokuwa Ibrahim na Ismail ananyanyua misingi ya Al-Kaaba kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anainyanyua misingi ile kwa kuijenga Kaaba. Wahuma yaqulani fi khudu'in wa tadhallul, na hali ya kuwa wawili hawa wanasema wakati wanajenga, wanasema katika hali ya unyenyekevu na kujidogosha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo ndio dua inavyotakiwa iwe, dua iambatane na unyenyekevu na kujidhalilisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wanamuomba Allah Azza wa Jal, Rabbana taqabbal minna a'malana wa minha bina'u hadha albayt, ewe Mola wetu mlezi, kubali kutoka kwetu amali zetu, ikiwemo amali ya ujengaji wa hii nyumba ya Al-Kaaba. Tumeona katika ayat za darsa iliyopita umuhimu wa kusafisha misikiti, na ilikuwa ni amal ya Ibrahim na Ismail kuisafisha Al-Kaaba. Kuna misikiti mingine pia ina thamani kuisafisha, na hapa tunaona umuhimu wa kujenga msikiti. Kwa amri ya Allah, Ibrahim na Ismail wanaijenga Al-Kaaba, na huku wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukubalie amali yetu. Na ndiyo Muislamu anavyotakiwa awe, akishafanya amal amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amkubalie amali yake, tena kwa unyenyekevu. Kukubaliwa ndiyo shani na ndiyo muhimu. Wakimwambia innaka anta samiu liduaina alalimu biniyatina wa a'malina, hakika wewe hasa siye mwingine ndiye msikivu wa dua yetu na mwenye kuijibu, na we ndiye mjuzi wa nia zetu na matendo yetu. Hawa wanaomba wakitawassal kupitia majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kupitia majina ya Allah wanamuomba Allah katika dua yao hiyo. Hapa wametawassal kwa jina la As-Sami'ul Alim. Kwa hiyo kufanya amal bado haijatosha, kuna umuhimu wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali amal. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak, ewe Mola wetu mlezi, tufanye sisi kuwa ni wanyenyekevu kwako wewe, na katika vizazi vyetu, miongoni mwa vizazi vyetu, jalia umma, upatikane umma mnyenyekevu wenye kujisalimisha kwako. Wa arina manasikana wa tub alaina, na tuonyeshe ibada zetu, tuonyeshe njia ya ibada zetu na tusamehe. Innaka anta tawwabur rahim, hakika wewe hasa si mwingine ndiye mwingi wa kukubali toba na kumpa taufiki mja ya kutubia, Arrahim, mwenye kurehemu waja wako. Rabbana waja'alna mustaslimaini liamrika khadi'aini lak, ewe Mola wetu mlezi, tufanye sisi tuwe ni tuliojisalimisha kwako.
Sisi wawili tufanye tumejisalimisha kwako, tumejisalimisha katika amri yako, hali ya kuwa sisi wawili tunakunyenyekea. Tufanye hivyo. Wanaifanya amali tukufu ya kuijenga nyumba tukufu, na pia wanaomba jambo tukufu katika dunia hii, jambo la kujisalimisha kwa Allah na ukafanya amal kwa ikhlas, kwa sababu alislam wanafasiri ikhlasu dini lillah walkhuduu walinqiyad liamrihi subhanahu wa ta'ala. Ule kuifanya dini yako ni ya Allah tu, usifanye shirki, usifanye riaa, na hali kadhalika kujisalimisha kwake katika kila aloliamuru ukalifanya na kila alolikataza ukaliacha, ukawa mnyenyekevu mtiifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio Uislamu. Tufanye sisi tuwe tumejisalimisha kwenye amri yako, tukunyenyekee wewe. Aliyekuzidi nguvu unajisalimisha kwake. Mtu anajiwa na wale ambao wamemzidi nguvu pengine na silaha, anajisalimisha ili asidhuriwe na kuuliwa. Na viumbe ni wanyonge, madhaifu mbele ya muumba wao subhanahu wa ta'ala. Usalama wao wajisalimisha. Kujisalimisha kwa Allah ni kufanya ibada, kufata amri, kuacha makatazo. Tufanye tuwe tumejisalimisha kwako. La nushriku ma'aka ahada, hatukushirikishi na yeyote ewe Mola wetu. Waj'al min dhurriyyatina ummatan mustaslimatan lak, najalia miongoni mwa vizazi vyetu upatikanwe umma uliojisalimisha kwako. Miongoni mwa vizazi vyetu, min tabiidhiya, inaonyesha baadhi ya vizazi vyetu. Wanasema faida hii Ibrahim alayhi salatu wassalam aliichukua kule alipoomba uongozi wa dini kwa vizazi vyake, akaambiwa madhalim hawatoipata. Kwa hiyo sio vizazi vyako vyote vitapata kheri, wako wengine watazidhulumu nafsi zao. Kwa na hapa akasema miongoni mwa vizazi vyetu jalia upatikanwe umma uliojisalimisha kwako. Allah tujalie sisi tuwe katika hao ambao imewasibu dua ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Toa katika baadhi ya vizazi vyetu upatikanwe umma uliojisalimisha unaokutii wewe peke yako usiofanya shirki. Wa'arifna ibadataka kaifa takun, na tufundishe kukuabudu wewe kuna kuwaje. Tufundishe namna ya kukuabudu ewe Mola wetu. Na hapa tunaona umuhimu wa ilmu ya ibada, kujua kumwabudu Allah azza wa jalla. Na ibada sio sala tunafunga, mpaka mauzo, biashara, mambo ya ndoa. Ilmu ni kitu muhimu, na hawa wanaomba wafundishwe. Watajawaza an sayiatina wa taksirina fi ta'atik, na tusamehe makosa yetu na mapungufu katika kukutii wewe. Wanaomba toba ilhali ya kuwa wanajenga Alkaaba, kwa sababu pamoja na jema nalolifanya mwanadamu hakosi kuwa na mapungufu. Haki ya Allah kubwa sana kuliko kuweza mwanadamu kuitimiza. Tusamehe mapungufu yetu katika jambo la kukutii wewe. Innaka anta tawwabu ala man taba min ibadika arrahimu bihim, hakika wewe hasa si mwingine ndiye mwingi wa kukubali toba na kuwawafikisha waja wako juu ya jambo la kutubia, na wewe tena ni mwenye kukubali toba kwa wale wanaotubia. Anaendelea na madhambi na hakutubia, siye huyu anayelengwa zaidi hapa. Katika waja wako wenye kuleta toba, ya Rabbi, unawakubalia toba zao. Arrahimu bihim, tena mwenye kuwarehemu sana waja wako. Katika ukurasa huu tunaliona neno alislam linajikariri. Wao wameomba wawe muslimain, vizazi vyao wawe ummatun muslima. Na Uislam tofauti na sisi tunavyofahamu kwamba Muislam kinyume chake asiokuwa Muislam, lakini asili hasa ya neno muslim ni neno la Kiarabu, aliyejisalimisha, mtiifu, mnyenyekevu, anayemwabudu mwabudiwa mmoja peke yake. Kisha wakaomba tena dua, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ewe Mola wetu mlezi, waletee hawa mtume anayetokana nao. Hawa nani? Huu umma waliouomba uje katika vizazi vyao, huo umma uletee mtume anayetokana nao wao, yatlu alaihim ayatik, mtume ambaye atawasomea aya zako, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na atawafundisha kitab na hikma, wayuzakihim, na atawatakasa. Innaka anta alazizul hakim, hakika wewe hasa sio mwingine ndiye mshindi na mwenye hikma, ndiye mwenye nguvu na hikima. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum min dhurriyyati Ismail, ewe Mola wetu mlezi, waletee hawa mtume anayetokana nao kutoka kwenye kizazi cha Ismail alayhi salatu wassalam.
Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ana da'watu abi Ibrahim, mimi ni dua ya babangu Ibrahim. Babangu Ibrahim aliomba dua atolewe mtume kwenye kizazi cha Ismail, mtume mwenyewe ndio mie. Kwa hiyo mimi ni tunda la dua ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hii ni neema kubwa sana. Neema kubwa kwa walimwengu ni risala, kuletewa ujumbe, wahi, maneno yanayotoka kwa Allah, haya maneno ya mitume alayhi salatu wassalam. Ibrahim anawaombea akhira yao huo umma, baada ya kuwaombea dua yao wakazi wa Maka, dua ya dunia yao ya matunda na nini, sasa anawaombea jambo kubwa sana, jambo la akhira. Hakuna kitu ambacho kinahitajiwa na walimwengu, hata sisi Waislamu, kama kusikiliza mara kwa mara maneno ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyafahamu makusudio yale maneno, kuyafahamu tafsiri yake. Hii ndiyo neema kubwa inatakiwa ihuishwe katika majumba. Watu wasome tafsiri ya Qur'an, na alhamdulillah imefasiriwa kwa lugha yetu ya Kiswahili. Wasomeane maneno ya Allah, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitabu vimefasiriwa Kiswahili. Muda utumike katika hayo kuliko kuangalia asiyokuwa na maana kwenye TV na mambo ya haramu mbalimbali na kupoteza muda. Waletee Mtume yatlu alaihim ayatika almunazzalata wa yuallimuhum alqur'ana wassunna, mtume ambaye atawasomea aya zako zilizoteremshwa na atawafundisha Qur'ani na Sunna. Na wengine wakafasiri hikma, ufahamu kwenye dini, atakuja kuwafundisha ufahamu kwenye dini, fiqhi ya kujua ahkam, mambo ya dini yao. Haya ni mambo muhimu sana jamii kuyapata. Wayutahiruhum minashirki waradhail, na mtume ambaye atawasafisha kutokana na ushirikina na mambo ya aibu mabaya mabaya yasiyokuwa mazuri, mambo kama yale yatawatakasa waache tabia mbaya. Kwa hiyo mtume kaja kutakasa watu kitabia, waache shirki, wawe na tabia njema, mahusiano mazuri, ndoa za furaha, maisha mazuri. Innaka antal qawiyul ghalib, hakika wewe Allah, wewe ndiye mwenye nguvu mshindi. Alhakimu fi af'alika wa ahkamik, wewe ndiye mwenye hikma katika vitendo vyako na hukumu zako. Hufanyi kitendo wala hutoi hukumu ila ndani yake imejaa hikma. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsah, na nani ambaye anayejitenga akaikengeuka mila ya Ibrahim isipokuwa yule ambaye anaitia nafsi yake katika upumbavu, anayeudharau utu wake, kajingikiwa na nafsi yake, hajui nafasi na thamani ya nafsi yake. Safiha nafsa. Walaqad istafainahu fi dunya, na kwa yaqini kabisa tumemchagua Ibrahim katika dunia hii. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na hakika yeye akhira ni katika waja wema. Sasa hii istifham yuqsadu minhu al-inkaru wan-nafi. Allah haulizi kwa sababu yeye ni mjuzi wa kila kitu, lakini anakanusha hapa, anakanusha, anasema hakuna wala ahada yansarifu an dini Ibrahim alayhi salam ila ghairihi min al-adyani illa man dhalama nafsahu bisafahihi wa su'i tadbirihi bitarkihi al-haq ila ad-dalal. Hakuna yeyote anaiacha dini ya Ibrahim akaikengeuka kuelekea dini nyingine za ushirikina, Uyahudi, Ukristo, hakuna anayekwenda huko ila yule ambaye ameidhulumu nafsi yake kwa sababu ya ujinga wake na upumbavu wake mwenyewe, na kwa sababu ya mipango yake mibaya, kutojua mambo kuyaendea yanavyotakiwa yaendewe. Asiyekuwa na mipango mizuri ya mafanikio yake ndio ataenda kwenye dini nyingine, na kwa kuacha mtu haki kuiendea batil na kuuendea upotofu, huyu ndiye ambaye atakayeacha dini ya haki, mila Ibrahim. Na mila Ibrahim ni kumwabudu mwabudiwa mmoja, tena kwa ikhlas, sio Uyahudi mila Ibrahim, wala sio ushirikina. Wengine wameisafiri safiha nafsahu, wameifasiri ahlaka nafsahu, wameiangamiza nafsi yake. Na wengine wakasema kwamba yule ambaye kajingikiwa na hali ya nafsi yake, hajajua nafsi yake, usalama wa nafsi na furaha ya nafsi yake ni kuifata mila ya Ibrahim. Asiyejua hivyo ndo ataiacha mila ya Ibrahim, lakini kinyume na hapo mtu ataiganda hii mila. Hakuna atakayewacha mila ya Ibrahim ila mwenye sifa hizo. Waradhiya laha bilhawan, akaridhia nafsi yake kupata unyonge na udhalilifu, huyu ndiye atakayeacha mila ya Ibrahim. Karidhika yeye awe katika hali ya unyonge, udhalilifu. Walaqad ikhtarnahu fi dunya rasulan wa khalila, na apa Tumemchagua kwa yakini kabisa, tumemchagua Ibrahim katika dunia hii awe ni mtume na ni kipenzi. Allah akamchagua awe kipenzi chake. Wa innahu fil akhirati lamina as-salihin alladhi addaw ma awjaba Allahu alayhim fanalu a'la ad-darajat. Na hakika Ibrahimu huko akhira ni katika waja wema ambao wametekeleza yale ambayo Allah amewajibishia duniani, kwa maana hiyo wakapata akhira daraja za juu kabisa. Duniani kachaguliwa mtume na kipenzi wa Allah, na akhira ni katika waja wema atakayepata daraja za juu. Wakati gani kachaguliwa Ibrahim? Kule tumeona wakati alipopewa uimamu ilikuwa ni baada ya kutekeleza majukumu aliyopewa. Alipotekeleza majukumu Allah akamchagua awe imamu. Uchaguzi ni kwa sababu ya sifa. Uchaguzi unakuja kwa sifa za kinachochaguliwa. Unakwenda markiti unachagua tungule nzuri nzuri, nazi nzuri nzuri kwa sifa maalum. Sasa na Ibrahim kachaguliwa kwa sifa gani ili na sisi tujipambe sifa kama hiyo tuweze kuingia katika ule umma ulioombewa, umma uliojisalimisha, na sisi Allah tujalie tuwe katika hao. Allah anasema idh qala lahu rabbuh, wakati ule ambao Mola wake alipomwambia aslim, jisalimishe. Wakati ule jisalimishe, nyenyekea. Neno aslim wamefasiri nyenyekea, akhlis, fanya ibada yako safi kwa ajili ya Allah, usimuonyeshe mwingine. Qala aslamtu li rabbil alamin, akasema nimenyenyekea, nimejisalimisha, nafanya kwa ajili ya Mola wa walimwengu wote, si mwingine. Nimejisalimisha kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Ikhtarahu Allahu limusara'atihi ila alislami hina qala lahu rabbuh, Allah amemchagua Ibrahim kwa kule kukimbilia na kuharakia katika jambo la kujisalimisha kwa Allah na unyenyekevu. Amemchagua wakati Mola wake alipomwambia. Hilo neno hina linafasiri neno idh. Wakati Mola wake alipomwambia akhlis li alibada, fanya ibada kwa ajili yangu tu, usifanye kwa ajili ya mwingine ewe Ibrahim. Wakhda li bitaa, na nyenyekea kwangu kwa utiifu. Kwa hiyo alislam maana yake alikhlas walkhudu', kufanya amal kwa ajili ya Allah, kutoabudu sanamu wala kaburi wala kutofanya riaa kumwonyesha fulani, na pia unyenyekevu kamili kwa kufata amri, kuacha makatazo. Alislam, jambo hilo limemfanya awe mteuliwa Ibrahim. Na hata katika jamii yetu mtu huchaguliwa akawa mcha Mungu zaidi, na yule Allah akampa kheri fulani kwa kadri ya viwango vyao vya al-ikhlas wal-khudu' wat-ta'a, ule utiifu wao, unyenyekevu wao. Faqala mujiban rabbah, akasema hali ya kuwa anamjibu Mola wake mlezi, aslamtu lillahi khaliqil ibadi wa raziqihim wa mudabbiri shu'unihim, nimejisalimisha kwa Allah mlezi wa waja, muumba wa waja wote na mwenye kuwaruzuku na kutengeneza mambo yao. Kwa nini nisifanye ikhlas kwa ajili yake peke yake? Kwa nini nimuelekee mwingine? Kwa nini nisimnyenyekee peke yake ilhali ya kuwa yeye ndio Rabb? Na hilo neno Rabb kalifasiri kwa haya mambo matatu. Katupigia mifano ya mambo matatu haya tufahamu rububia. Kaumba, anaruzuku, anawaendeshea mambo yao waja wake, mambo yote yeye ndiye ambaye yudabiruha, anayapanga. Basi tadbir na khalq na rizq ni katika rububia. Kwa hiyo Ibrahim akasema nimejisalimisha, halafu akataja ile sababu ya huyo aliyejisalimisha kwake ni mwenye rububia. Kwa nini sijisalimishe kwa aliyeniumba, anayeniruzuku, anayenifanyia yote? Yeye tu nitamfanyia yote mie. Al-ikhlas wal-islam ni kumfanyia Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Sasa hakutosheka yeye tu awe katika hali hiyo. Wawassa biha Ibrahimu banihi, akawahusia neno hilo Ibrahimu wanawe. Neno biha, ha hiyo ni ha utanith. Kwa hiyo lazima maadu dhamiri an yakuna muannatha, marejeo ya dhamir nayo yawe yana sifa ya ta'nith pia, kwa sababu dhamiri ya ta'nith inarejea kwa marejeo yaliyokuwa muannath. Marejeo ya dhamir ni neno alkalima, na alkalima ni neno lenye taa marbuta, ni muannath. Wawasa biha, akahusia neno hilo la aslamtu lillahi rabbil alamin, banihi, kuwahusia wanawe walishike. Wa Yaqubu, na Yaqubu pia, ya baniya, wote wakasema enyi wanangu. Ibrahim anawaambia wanawe na Yaqub pia aliwaambia wanawe, inna Allaha astafa lakumuddin, hakika Allah amekuchagulieni nyinyi dini.
Kakuchagulieni mujisalimishe kwake peke yake, mumwabudu yeye mmoja tu, musimfanyie mwingine, tena mnyenyekee katika kila amri yake. Ndio alislamu hiyo, na ndio dini. Dini asili yake kunyenyekea. Dana lahu bimaana khadaa lahu wanqad. Dana lahu manake khadaa lahu wanqad, manake kamnyenyekea, kafata. Hilo ndio neno asili ya neno dini. Kumbe neno dini alislam yote yanatubebesha majukumu Waislamu, tusiwe wenye kukiuka amri za Allah na kuacha kuvamia makatazo ya Allah, bali tufate amri, tuache makatazo. Ndio dini, ndio alislam. Tena tumfanyie mmoja tu pia, na hiyo ndio alislam, tauhid na alikhlas. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife kabisa isipokuwa mufe hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Neno alislam linajikariri tena, lishakuja kama mara nne sasa hivi. Wawassa Ibrahimu abnaahu bihadhihi alkalima aslamtu lirabbil alamin. Ibrahim amewahusia wanawe neno hili, nimejisalimisha, nimenyenyekea, nimefanya ikhlas na tauhid, simtaki mwingine wa kumnyenyekea, ni mmoja tu, mlezi wa walimwengu wote. Yeye kaishi katika hali hiyo, anataka na wanawe waishi hali hiyo. Wasia wake uko hapo, dua yake iko hapo, na yeye mwenyewe yuko hapo. Yeye Muslim kajisalimisha, dua kwa vizazi vyake uwe ummatun muslima, na wasia wake kwa wanawe anakufa na usia hilo. Na hata ukaona mtu anahusia jambo fulani wakati wa kufa, maanake ndio limo moyoni. Leo tunahusiana dunia tu kwenye kufa, shamba lishike vizuri wanangu, hii mali muendeshe vizuri na kadha wa kadha. Lakini kumbe neno kubwa mitume juu ya watoto wao ni alislam. Wawasa biha kadhalika Yaqubu abnaa, pia Yaqub amewahusia wanawe hivyo hivyo. Huyu ambaye Wakristo wanamuita Yakobo, basi wajue kwamba Yaqub hakuwahusia wanawe Ukristo wala Uyahudi, kawahusia alislam, si ushirikina, sio Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ushirikina wa waungu watatu. Kawahusia muabudiwa mmoja tu, Yaqubu huyo. Qala munadiyaini abnaahuma, wawili hawa walisema hali ya kuwa wanawaita watoto wao, inna Allaha ikhtara lakum dina alislam, enyi watoto wetu. Ibrahim alisema hivyo wakati wake alipokufa, na Yaqubu vile vile. Hakika Allah yani Yaqubu ndio imetajwa wazi wazi wakati wa kufa akawahusia wanawe, na Ibrahim imetajwa kwamba pia amewahusia wanawe na yeye. Allah amekuchagulieni dini ya Uislamu, fastamsiku bihi hatta yatiyakumul maut, shikamaneni nayo vizuri mpaka yakujieni mauti. Wa antum muslimuna lillahi dhahiran wa batina, hali ya kuwa nyinyi mmejisalimisha kwa Allah nje na ndani. Nje vitendo vyenu vinaonekana ibada, sala, ndani mnamnyenyekea mmoja tu na hamumwabudu mwingine ila yeye. Hakuna riaa, hakuna ushirikina, mnamfanyia Allah mmoja subhanahu wa ta'ala. Sasa aya hii wanasema wanavyuoni imeteremka wakati Mayahudi walipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alasta ta'lamu anna Yaquba yawma mata awsa banihi bilyahudiyya, we hujui Muhammad kwamba Yaqubu alipokufa aliwahusia wanawe Uyahudi? Na hawa Mayahudi si wanajinasibisha na Yaqub. Yaqub ndio Israeli, wakiitwa wana wa Israeli manake ni wana wa Yaqub. Sasa kumbe huyo Yaqub wenyewe kawahusia wanawe tauhid, na ndio jambo walokuja nalo mitume wote. Inakuwaje sasa Mayahudi wanamwabudu mwingine pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Inakuwaje wanamkataa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alokuja na yale yale ambayo kayahusia Yaqub? Wanaulizwa sasa, aya hii ambayo tunaisoma sasa hivi sababu yake ya kuteremka ndio hiyo tulioitaja. Hujui Muhammad kwamba Yaqub alipokufa aliwahusia wanawe Uyahudi? Sasa Allah anawaambia am kuntum shuhada, au mlikuwa hudhuran, mlikuwepo nyinyi. Shuhada manake hadirin. Idh hadara Yaqub almaut, wakati Yaqub alipofikiwa na mauti, mlikuwepo nyie Mayahudi? Hata mseme kwamba kausia Uyahudi. Idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, wakati Yaqub alipowaambia wanawe mtaabudu nini baada yangu? Nini mtaabudu wanangu baada mimi kufa? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida, Wakasema tunamwabudu mwabudiwa wako na mwabudiwa wa wazee wako Ibrahim na Ismail na Ishaq, mwabudiwa mmoja tu. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa mwabudiwa huyo mmoja tumejisalimisha, tumenyenyekea, tutamwabudu yeye pekee, tutafata amri zake, tutaacha makatazo yake. Limejikariri tena neno alislamu hapa. Mitume wote walikuwa Waislamu na wafuasi wa mitume wote waliofuata kikweli kweli walikuwa Waislamu. Uislamu maana kunyenyekea, kufata amri, kumwabudu mwabudiwa mmoja, kumkubali mtume wa wakati ule aliyekuja na kufata sheria ya mtume wa wakati ule ambaye ametumwa mtume katika wakati huo. Sasa basi ndio Allah Azza wa Jalla hapa kaja na hilo, limekuja neno am. Wanavioni kama ilivyokuja katika Tafsirul Jalalain kwamba am bimaana hamzatul inkar, hamzatul inkar. Am hiyo inakusudiwa kama maana ile hamza ya kukanusha, kama kwamba akuntum shuhada, mlikuwepo nyie, mlikuwepo. Kwa maana hiyo hamza inakusudia kukanusha, hamjakuwepo. Mayahudi hawajakuwepo ati wakati Yakubu alipokufa. Am kuntum hadirina khabara Yaquba hina hadarathu alwafa, je, mlikuwepo nyinyi, mlihudhuria habari ya Yaqub, mlihudhuria habari hii mukawepo wakati alipojiwa na kifo. Hina qala liabnaihi sailan iyahum, wakati aliposema kuwaambia wanawe hali ya kuwa anawauliza, ma taabuduna min ba'di mauti, mtaabudu nini wanangu baada ya mimi kufa? Qalu jawaban lisuali, wakasema watoto wa Yaqub wakijibu suala la mzee wao, na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan la sharika lah, tunamwabudu mwabudiwa wako mmoja tu ndio tutakayemwabudu, mwabudiwa wako unayemwabudu wewe baba yetu, na yule anayeabudiwa na wazee wako baba zako Ibrahim na Ismail na Ishaq, ambaye ni mwabudiwa mmoja asiye na mshirika. Wa nahnu lahu wahdahu mustaslimuna munqadun, na sisi kwa ajili ya mwabudiwa huyo mmoja ndio tumejisalimisha, tumenyenyekea, tutafata amri zake, tutaacha makatazo yake, tena hatutomwabudu mwingine. Mustaslimuna, tumejisalimisha, munqadun, tutafuata maagizo atayotupa Allah, na sisi atupe hiyo sifa ya kufata amri zake, kuacha makatazo yake, likiwemo jema kubwa la tauhidi na ikhlas, kumwabudu mwabudiwa mmoja na kusali, kufanya ibada zetu si kwa kumwonyesha mwingine wala kutaka sifa, kumridhisha yeye tu. Hapa sasa hivi anatuona, anatusikia, anayajua yaliyomo ndani ya nyoyo zetu, hakifichiki kitu kwake. Sasa inakuwaje tena ushirikina, riya, ilhali ya kuwa si njia ya mafanikio wala sio mila ya Ibrahim? Tutamfata mwabudiwa wa baba zako. Kumbe na babu naye anaitwa baba, kwa sababu Ibrahim sio baba wa Yaqub, lakini ni babu wa Yaqub. Huyu ni Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Na hapo wanavyoni ndo akasema babu anachukua nafasi kama ya baba. Wakasema na ammi pia naye ni kama baba. An-Nahas anasema Waarabu wanamuita ammi baba, kwa sababu Ismaili sio baba wa Yaqub, bali ni ami yake. Ismail ni ami wa Yaqub, lakini wote wameitwa abaika. Babu kaitwa baba na ami kaitwa baba. Sababu ni utaratibu wa Kiarabu. Tutafata huyo mwabudiwa waliomwabudu hao. Sasa Allah Azza wa Jalla baada ya kuyaeleza vizuri hayo mambo akasema, tilka ummatun qad khalat, hao ni watu waliokwisha pita huko nyuma. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wamepata watapata walioyachuma na nyinyi mtapata mlioyachuma. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hamtoulizwa juu ya yale ambayo wao wamekuwa wakiyatenda. Hiyo kujitapa kwenu nyinyi Mayahudi kwamba Yakubu ni wetu, Ibrahim ni wetu, hilo halitokusaidieni kitu. Mshabainishiwa walikuwa Waislamu, na kujitapa huko hakuna faida. Hao walikuwa Waislamu, lakini mwisho wa mambo tunakwambieni hivi, wao watalipwa walioyatenda na nyinyi mtalipwa mlichokitenda. Hakuna faida ya kujinasibisha nao ikishakuwa mmeiacha haki. Tilka ummatun qad madat fi man mada qablakum min al-umam wa afdat ila ma qaddamat min amal, huo ni umma ushapita pamoja na nyumati zilizopita nyuma kabla yenu. Huyo Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yaqub, hao ni watu washapita pamoja na wale waliopita nyuma katika mataifa ya nyuma. Na huo ni umma ambao ushafika katika amali zao walizozitanguliza akhera.
Hivi sasa hivi tayari washafika kwenye amali zao, wanalipwa huko. Falaha ma kasabat min hasanin au sayyi'in wa lakum ma kasabtum, kwa hiyo wao watapata walioyachuma katika mazuri au mabaya, na nyinyi mtapata mlioyachuma. Wala tusaluna an a'malihim wala yusaluna an a'malikum, wala nyinyi hamtoulizwa kuhusiana na matendo yao, wala wao hawatoulizwa kuhusiana na matendo yenu. Wala yuakhadhu ahadun bidhanbi ghairihi bal yujaza kullu wahidin bima qaddam, wala hatoadhibiwa yoyote kwa dhambi ya mwingine, hatoadhibiwa yoyote kwa dhambi ya mwingine. Na neno dhanb katika lugha ya Kiarabu ni lile kosa lenyewe, lakini Waswahili wanafahamu kama kwamba kuna vitu fulani hivi vinaitwa dhambi, hivyo ndo vinapatikanwa kwa mtenda kosa. Halafu kuna vitu vinaitwa thawabu, hivyo ndo vinapatikanwa kwa mtenda jema. Kama kwamba anaelewa thawabu ni vitu, halafu kupitia hivyo ndo unapata hizo starehe za huko, mithili ya pesa vile. Pesa ni kitu katikati baina yako wewe na baina ya mahitaji yako. Kwa hiyo unaona kama hivyo vitu dhambi na thawabu. Kumbe dhambi ni neno la Kiarabu, tena sio kwa mim, kwa nun. Dhanb ni lile kosa lenyewe. Sasa hatoadhibiwa yeyote kwa kosa la mwingine, bali kila mmoja atalipwa kwa aliyoyafanya. Fala yashghalkum amalu man mada qablakum ani nadhari fi amalikum, basi isikushughulisheni amali ya wale waliopita kabla yenu mkaachana na kutazama amali zenu. Nyie tazameni zenu, msimtazame tena Ibrahimu alikuwa wetu, Yakubu alikuwa wetu. Ilhali ya kuwa hawakuwa wenu, walikuwa Waislamu. Fa inna ahadan lan yanfa'ahu ba'da rahmatillahi ghayru amalihi salih, kwani hakika yeyote miongoni mwa wanadamu hatonufaishwa baada ya rehma za Allah zaidi ya amali zake njema. Baada ya rehma ya Allah, kwanza rehma alafu amali zake njema. Taghammadana Allahu wa iyyakum biwasi'i rahmatihi wa fadlihi, Allah atugubike kwa rehma zake na fadhila zake na atuwafikishe kutenda mema. Min fawaidi alayat, katika faida aya hizi, almu'minu almuttaqi la yaghtarru bi'a'malihi as-salihah bal yakhafu an turadda alayhi wala tuqbala minhu. Mu'mini mcha Mungu hadanganyiki na amali zake njema, bali anaogopa zisije zikarejeshwa wala zisikubaliwe. Kwa maana hiyo akishafanya amali anaomba dua kama alivyofanya Ibrahim. Hawi mtu mwenye ghurur akajidanganya akasema sasa nina nafasi ya kufanya maovu, nishajenga msikiti, nishafanya hili. Baada ya jema hana nafasi ya ovu, ana nafasi ya kuomba dua jema lake likubaliwe. Walihadha yukthiru suala Allahi qabulaha, na ndiyo maana mu'min anakithirisha kumwomba Allah kumkubalia mema yake. Faida ya pili, barakatu da'wati abil anbiyai Ibrahim alayhi salam. Tumeona baraka ya dua ya baba wa mitume ambaye ni Ibrahim alayhi salam, haithu ajaba Allahu duaahu wa ja'ala khatama anbiyaihi wa afdala rusulihi min ahli Makkah, kwani Allah ameijibu dua ya Ibrahim akajalia mtume wa mwisho na ndiyo mtume bora kuliko wote katokana na watu wa Maka, kwa sababu yeye alisema minhum, atokane na wao hawa kizazi hiki cha wakaazi wa hapa Maka. Faida ya tatu, dinu Ibrahim alayhi salam huwa almillatu alhanifiyatu almuwafiqatu lilfitra. Dini ya Ibrahim alayhi salam ndiyo ile mila ya tauhidi. Hanifia inatokana na neno alhanifa. Alhanif maanake aliyemili, kaacha huku kenda huku, kaacha ushirikina kamili kwenye nini? Tauhidi. Ni mila ya kuelekea upande mmoja tu na upande mwingine kuuacha. Almuwafiqa lilfitra, tena ni mila inayokubaliana na maumbile ya binadamu. Maumbile ya kibinadamu si wa kuteseka na Mungu zaidi ya mmoja, au kufanya amali amuonyeshe huyu na yule. Ria ni mateso. Unapomfanyia mmoja tu huteseki. Mtumwa akiwa na mabwana zaidi ya mmoja anapata tabu. La yarghabu anha wala yazhadu fiha illa aljahilu almukhalifu lifitratihi, hakuna anayeikengeuka akaiacha mila Ibrahim, wala hakuna ambaye anaisamehe na kusema akaona kwamba hana haja nayo zaidi ya mjinga anayekwenda kinyume na maumbile yake. Lakini mtu makini atajua kumtumikia Allah ndiyo furaha na kumwabudu yeye mmoja. Faida ya nne, mashru'iyatul wasiyati lidhurriyati biittiba'i lhuda. Tunapata hapa kutakikanwa na sheria. Sheria inatutaka tuwape wasia vizazi vyetu, tena wasia wa kufuata uongofu, hususan wakati wa mwanadamu uhai wake wa mwisho, kwa sababu maneno ya pale yana nafasi nyingine katika nyoyo za wahusiwa.
Wa akhdhu alahdi alaihim bitamassuki bilhaqi wathabati alayhi, na kuchukua ahadi hasa juu ya vile vizazi na watoto kwamba wataishika haki na watathibiti. Kwa sababu ndugu zangu, kuna ile kutoa wasia ukasema wewe tu bila kusikia neno lao kwamba wamekubali hawajakubali. Hili lina umuhimu, lakini umuhimu zaidi kupata na wao kauli yao, istithaqan, ili ujiamini hasa upate thika katika moyo wako, limepokelewa jambo langu, limepokelewa, wanangu wamepokea. Na jambo mtu jambo lake muhimu anataka asikie kauli yao, mmekubali? Sasa na yeye alitaka asikie kauli yao, kuhusia hajatosheka na hilo Yakub alitaka sasa, mtaabudu nini? Hebu nipeni jawabu. Ndio hapa akasema wa akhdhul ahdi, kwa maana kwamba hizi ni faida mbili mpigo zimetajwa hapa. Kwanza kuhusia, maana neno likatoka kwako, alafu kuchukua ahadi, neno litoke kwao. Wamekubali vipi? Allah tupe taufiki ya kuushika Uislamu na imani na yaqin na kuifanyia dawa dunia nzima waje katika sifa hii ya mila Ibrahim na kuwahusia watoto wetu tukiwa hai na wakati wa kufa kwetu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.